Baada ya msanii Diamond Platnumz kuweza kushuti video yake ndani ya Ufaransa ambayo ni video yake ya Inama aliyofanya na Fally Ipupa, basi Alikiba naye ameweza kutuonyesha kwamba kuna kitu kinaweza kikafanyika nchini Ufaransa. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka picha akiwa na mtu ambaye alidai kwamba ni balozi wa Ufaransa nchini Tanzania, akaandika: "Mapema asubuhi ya leo nilipata fursa ya kufanya mazungumzo na balozi wa Ufaransa nchini, His Excellency Frederic Clavier, ofisini kwake. Tumezungumza mengi kuhusiana na namna tunaweza kujenga daraja la kubadilishana utamaduni baina ya Tanzania na Ufaransa." Kwa hiyo kutokana na maelezo haya pamoja na picha hizi, inaonekana kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea ambacho kinahusisha Tanzania na Ufaransa, ambacho kitahusisha utamaduni pamoja na sanaa kiujumla, kwa sababu Alikiba ameweza kusema hapa, tumezungumza mengi kuhusiana na namna gani tunaweza kujenga daraja la kubadilishana tamaduni baina ya Tanzania na Ufaransa. Na kubadilishana utamaduni inahusisha watu wenye tamaduni za Kifaransa kuja Tanzania kufanya kazi na Watanzania, lakini Watanzania kufanya kazi na Wafaransa, na hii inaweza ikahusisha masuala ya muziki kwa sababu tunamwona Alikiba hapa, au ikahusisha masuala ya michezo. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea, kwa sababu Alikiba ameweza kuainisha hapa kwamba kunawezekana kukawa na daraja pale la kuweza kubadilishana tamaduni. Kwa hiyo inawezekana kukawa na shavu kwamba Watanzania wengi wakafanya kolabo na wasanii wa Ufaransa, lakini pia wasanii wa Ufaransa wakaweza kufanya kolabo na wasanii wa Tanzania, kukawa na kitu kikubwa sana, na watu tunafahamu kwamba Ufaransa kumekuwa na wasanii wengi wakali sana. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikapata fursa zaidi ya kuweza kufahamika Ufaransa na vitu kama hivyo, ukizingatia watu kama Diamond wameweza kufanya kazi Ufaransa kule. Kwa hiyo na Alikiba kwenda kule inaweza ikasababisha ukubwa wa Bongo Flava kuweza kwenda Ufaransa, lakini pia mziki wa Ufaransa ukaweza kupendwa hapa nchini na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu hii ni sehemu unapata vitu mbalimbali ambavyo ni vya uhakika na vitu ambavyo havina udanganyifu wowote.